Nateremka hivyo.
Msee, hii plot wamenionyesha kivumbi. Ama demo hii plot na ama vijana? Msee amenionyesha kivumbi msee.
Ndio maana umenyenyekea hivi.
Nitafanya nini msee? Sasa wanakadini kama watanipiga sasa next.
Eh. Kwani rada?
Sasa wanaandamana daily. Wanataka nitoke. Mimi natoka niende wapi? Uone maji mimi nikitoka caretaker huko. Ah, hizi. Sasa mimi nikasema acha nipigie Maxi msee wangu wa ground atokelezee.
Mm.
At least manze. So niko na deal hapa.
Ah.
Yeah, niko na deal.
Isikuwe nika ile ingine.
Gani hiyo?
Ile ulikuwa unanipanga panga huko chini.
Ah, achana hiyo.
Ati venye umepiga watu ah.
Achana hiyo ni mdomo ya Melin tu.
Hizi deal zako hizi.
So naamini ya Melin.
Ah, hizi deal zako.
Achana hiyo. Achana hiyo dem. So sikia iko hivi.
Aha.
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10. Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10.
Yaani hawa watu wa plot 10 wanafikiri wanaweza andamana tu hivi ati caretaker must go na niende. Hawanijui. Hawanijui kabisa. Nitoke tu asubuhi tu niamke ati je, mimi si caretaker. Ai, aje sasa. Acha ni deal nao. The same way Gen Z protest walifanywa, plot 10 tenants lazima watii. Wacha nipigie Maxi. Maxi lazima niletee vijana wakuje wajoin hiyo maandamano. So you know the rest. Bas.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor, amen.
Unaendeleaje?
Niko salama, nawaza tu.
Unawaza nini?
Ah, naangalia tu venye plot 10 wananipeleka. Nawaza kabisa.
Lakini nitakupea mawaidha kidogo na achana nayo, achana na mambo ya dunia. Rudi kwa Mungu, Mungu anakuhitaji. Kwa sababu duniani watu wanaweza kuona umepotea, lakini kwa Mungu hujapotea. Kuna kijana mmoja, acha nikupea hadithi kutoka kwa Biblia. Kuna kijana fulani hapa kwa Biblia, walikuwa wamezaliwa kwa wawili kwa familia yao. Mmoja akaambia baba yake, nipe mali yangu nataka kwenda kukula. Baba akamuuliza, uko sure? Uko sure? Lakini babake naye akamgawia, akampatia, akabaki na kijana mmoja. Kwa kijana akaenda akatumia na akarudi. Lakini aliporudi babake alimkimbilia sana kwa furaha kwa sababu kijana aliyekuwa amepotea amefanya nini? Amerudi kwenye njia. Kwa hivyo mambo kutokea kwenye plot ni mambo ya kawaida tu. Jipe muda, rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe. Hizi vitu zitakuwa sawa. Ni wewe tu unaogopa ogopa sijui kazi sijui nini. Kazi sio moja. Kuna mijengo, kuna kazi za ofisi. Si umesoma? Mungu yuko. Ambia Mungu. Unajua shida yetu tunakuwa moja. Enda kwa Mungu mwambie, Baba, nimekuja mbele zako. Nilisoma hiki na kazi unafanya sio mzuri. Nasema funga hii mlango, onyesha mlango mnafungua Mwenyezi Mungu. Atakuonyesha Mungu ni wa haki na kweli.
Ah, lakini pastor nikuulize. Ah, umekuwa ukiona venye tenants wanafanya, si ndio?
Kweli.
Na umesema hujui mwenye ako behind this protest kwa hii plot.
Yeah.
Wanaandamana, umesema it's been like a week, si ndio? Na sahii kuna maandamano inakuja ya plot kubwa. Wanasema hiyo ndio main. Don't you think kuna mtu behind this? Ukasema ni wenyewe tu ndio wameamua, si ndio pasi?
Yeah.
What if nikisema pia mimi sasa pia mimi niwapige hiyo siasa venye wameileta, mimi pia niwakimbize hivyo hivyo. Juu Kenya wanafanya it's exactly what is happening in Kenya na Gen Z. Don't you think it's high time Kasongo pia react?
Sio vizuri kureact kwa sababu kureact kwako unareact na hasira. Unaona? Na italeta kuumiza watu, wengine hata kukufa na ambao sio vizuri. Nikwambia enda kukaa chini na uongee na wao. Sheria zenye walikuwa wamekupea tatu uzifuate.
Lakini pia ikishindikana hivyo, nadhani kuna serikali inaweza kuja ingilie kati. Unajua kama ni kosa tunaweza ongea na tukalibadilisha. Kwa sababu hata kuna kipindi David aliyependwa na Mungu sana alienda akamuona mke wa mtu. Alishindwa kukaa chini ule mtu akatumana auawe. Lakini Mungu hakuona yale makosa alikuwa ameyafanya kwa sababu David alijua jinsi ya kuenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba nini? Msamaha. Kwa ataenda kwa wale wana kijiji, wale wa plot 10 Mwihoko, waombe msamaha, watakuelewa. Kama tu utakubali. Na ushushe kiburi, rudi chini, nenda mbele za. Waambie tumeishi na nyinyi hapa kama ndugu na dada. Kwa hivyo sio vizuri wakati tunafanya hivi tunaharibiana tena kazi. Kama ni hiki na hiki tutabadilisha, na itakuwa tu mazuri.
Ah, pasi.
Mhm.
I think nimefikiria kitu.
Mhm.
Ah, si wanaandamana?
Ndio.
Wanataka nitoke?
Eh.
Mimi siwezi toka na nimeingia tu juzi.
Mhm.
Mbona nitoke? Nitoke niende wapi?
Mhm.
Let me face them. So nimeamua kuandamana?
Kivipi? Mhm.
Let me face them. I think it's high time nipigie Maxi simu. Oh, waambie kinaenda kuwauma.
Maxi tena.
Basi, ambia tu upload tuna hata mimi nakuja kuandamana nao.
Mm? Ah. We, unakuja kwa na watu wa ploti aje sasa? Si ungesikiza. Mungu anakuitia kazi mzuri. Sasa kazi na ploti unaenda kufanya nini na Maxi atakusaidia na nini? Wale ni watu 200, wewe uko na Maxi peke yake, wawili mtafanya nini? Mwenyewe mnasemaga kile kitabu cha Bwana ati kwa mkono wa kulia wako 1000, kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kushoto wako 1000, kwa mkono wa kulia watu 10,000. Lakini vizuri ungefikiria kwanza before hujafanya hivyo. Lakini anyway, mtoto akililia wembe mpe, akijikata shauri yake. Bwana u.
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10.
Ah, yo.
Mwihoko Plot.
Semaje bana?
Fit sana.
Ehe.
Eh, mzee nimekutafuta asubuhi yote.
Rada umenyenyekea hivi, mi hata ni na shughuli naenda kupiga hapa base. Ndio nilikuwa nateremka hivyo.
Mzee. Eh, mzee, hii plot umenionyesha kivumbi. Ama demo hii plot na ama vijana? Eh, mzee amenionyesha kivumbi mzee.
Ndio maana umenyenyekea hivi.
Nitafanya nini mzee? Sasa wanakadini kama watanipiga sasa next.
Kwani rada?
Sasa wanaandamana daily. Wanataka nitoke. Mimi natoka niende wapi? Uone maji mimi nikitoka caretaker huko. Ah, easy. Sasa mimi nikasema acha nipigie Maxi mse wangu wa ground atokelezee.
Mm.
At least manze. So niko na deal hapa.
Ah.
Yeah, niko na deal.
Siku nika ile ingine.
Gani hiyo?
Ile ulikuwa unanipanga panga huko chini.
Ah, achana hiyo.
Ati venye umepiga watu ah.
Achana hiyo ni mdomo ya Melin tu.
Hizi deal zako hizi.
So naaminia Melin.
Ah, hizi deal zako.
Achana hiyo. Achana hiyo dem. So sikia iko hivi.
Ehe. Mm.
So unaishia base hivi.
Yeah.
Sikuna wasee huko sahii.
Mm.
Sasa ndio waambie kuna deal ina come Friday, sawa?
Mm.
Hiyo deal ya Friday, deal ingine sure bet. Mimi nitawasort. Waambie tu kuna deal sure bet. Hiyo ni wasikose.
Sure bet.
Sure bet.
Sikutupanga.
Si wapangi, so iko hivi.
Mm.
Hawa wa ploti wanadai kuandamana Friday. Wanasema itakuwa the biggest maandamano ya kunitoa kwa nyumba wanibebe nje. Na mimi siwezi toka kwa caretaker.
Mm.
Caretaker ni mimi na mimi ni caretaker. Hii plot 10 ni mimi. Natoka aje? So nataka ushie wasee hivi sawa.
Aje.
Hiyo Friday wasee wakiandamana kwa ploti, wao pia wakuje waingie maandamano.
Saa ngapi?
I think wanaanza kama asubuhi hapo saa 2.
Mm.
Waambie wao pia wakuje waingie maandamano. Watu wakiandamana, nyi pia mkue hapo na wao.
Mhm.
Niletea wasee, letea hawa More msee. Wakuje wajoin hiyo maandamano. Wakibeba hizo vitu pia nyi bebeni, pia nyi bebeni. And then after kitu kama 2 hours hivi 3 hours, nyi anzeni kuvunja madirisha.
Ai.
Anzeni kuvunja mamilango za wasee. Mandoo, mamitungi, maviatu, anzeni kuzibeba mkizisanya, mkiziiba zote, sawa?
Na tutapigwa tukishikwa.
Mnapigwa na nani? Hawa sasa wakikuja, si unajua watajua mnawaboost. Watajua tu ni maandamano ya kawaida.
Eh.
Nyi anzeni kuvuruga huko mkipigana nini nyinyi hivyo tu. So that hiyo vita ikiwa hai kabisa, vitu zishavunjwa kila kitu.
Mm.
Mimi napigia landlord.
Mhm.
Naambia, "Hey landlord uko? Hakikisha plot yako vitu zinavunjwa huko, vitu zinabomolewa, vitu zinaibiwa kwa ploti." Si landlord atakuja apate ni kweli vitu zinavunjwa, vitu zinabomolewa, vitu zinaibiwa.
Mhm.
Sasa ata cancel hiyo maandamano. Landlord mwenyewe atasema hii maandamano imeisha, mnaniharibia ploti. Sivyo ndo mimi nimebaki kwa caretaker. So we isho ambia wase wako, sawa? Isho ambia wase wako Friday saa 2 na wataka hapo plot 10 pia nyinyi.
Mm.
Jeni pia nyinyi mjoin hiyo maandamano, lakini nyinyi amsheni vurugu. Mimi na mimi sitawaangusha. Sawa?
Sawa.
Showaambie.
Ah, wazi wazi.
Maxi my boy. Yeah. So Maxi akaenda kuambia wasee huko base hiyo Friday wakamuandamane. Lakini maandamano ikiendelea waanze vurugu. Waanze kubomoa, waanze kupasua mavioo, mamitungi za watu, maviatu, waanze kuiba manguo wanue. Vita ikiendelea landlord nimpigie. Landlord akitokea apate vita imechacha. Niambie landlord, these people are not demonstrating, these people are not protesting. Ni plot yako wanakuharibia. Landlord akiona hivyo awaambie, I thought it was a peaceful demonstration, lakini mnaniharibia plot. So what next? No more demonstration, caretaker remains J. Ah, hello.
Ni kama drama, ni kama video.
Hi guys, my name is Amanda and I am the main character in this series, Plot 10 Mwihoko, and I am the face.
Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko.
So guys, don't forget to like, comment, subscribe and share.
Plot 10. Mwihoko Plot 10.
Yeah! Again guys, I'm
Ni kama drama, ni kama video. Karibu Mwihoko. Plot 10. Karibu Mwihoko. Plot 10. Mwihoko Plot 10.